Asalamu alaikum Waislamu, Bwana asifiwe Kristo, amani iwe juu yenu. Naongea Rebu Gati hapa, unaona bwana AKA hapa mzee wa Kilinge. Kuna mtu sema ananiangalia sana kama kisugu, unaona bwana. Sasa kitu kimoja mimi nasema wewe GB 64 sijui GB 64, GB 70 sijui GB 80, GB 90, unaona bana, usianze kulialia na kuomba msaada kwa mama. Unaona bana, unaomba msaada kwa mama, unaomba msaada, unasema mama ingilie kati.
49.
Unaona kwa hilo jambo mnayofanywa Simba, nyinyi mtafanyiwa zaidi ya hayo, kwa sababu upuuzi huo mlikuwa na wenyewe wenyewe na mambo mliyataka nyinyi wenyewe na vitu hivyo mlivitaka nyinyi wenyewe. Kwa maneno, hacha mpate shida. Hacha kwanza, mtoto asiofunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu, asiofunzwa na babaye itamfunza dunia. Hata maandiko yamesema hayo, unaona bana. Na alafu unaambia mama nkanye mwanao. Sasa kashakukanyeni sana, akakwambieni rudini kwenye mabadiliko yaliyoko sahihi. Wewe GB 64 unaanza kumsimbua simbua mama. Mama na mambo yake ya mchi. Unamwambia wewe kolo ndio utapiga kula, upigaji kula. Wewe hata usipopiga wewe GB 64 kula. Unaona sasa hivi ambao viongozi wako hawajakupa hela, unaanza kufokafoka, unaanza kusema sema vitu vya ajabu ajabu, unaanza kuongea vitu vya hovyo, unaona bana, na kuanza kulaumu laumu na kutaja watu wa kutoa msaada.
Kama uji niambie.
Msaada gani unataka kutoa ambao wewe unauona kwamba utakuwa sahihi kwako? Unaona bana, wewe jiandae tu. Tumekuambia kipindi unasajili Fred, sisi tulikuwa tunasema mbovu, Baba Kausari ilikuwa tunasema mbovu, Kobra ilikuwa tunasema, Jobe ilikuwa tunasema, unaona, ilikuwa tunasema Kapombe kachoka, Shabalala kachoka, unaona bana, ilikuwa tunasema hivyo vitu. Saido babu ana miaka 82 elfu 92, wewe ikawa unabishabisha tu vitu vya ovyo. Chama kachoka, nyewe hamtaki tu. Nyinyi timu mzima mpaka leo mnategemea Chama tu. Chama na miaka mingapi mnategemea? Mmeataka nyinyi wenyewe. Mkiambiwa hayo maneno mnaleta uhuni, mnaleta ngebe ngebe, kere kerere, nirimirai, pro pro pro. Punguzeni, tulieni kwa hayo mambo. Tulieni dawa mwingieni. Tulieni msumari uingie. Unaona bana, mmetolewa na lali mtulie. Mmetolewa na mashujaa kunguni nyinyi mtulie hivyo hivyo. Sawa, msianze kuanza tunaomba msaada, Majaliwa uko wapi? Sijui nani uko wapi?
Viroboto hao.
Unaona bana, msiwe kama nyau tena. Unaona bana? Yaani na kwa sasa kama tumebeba nyau pakacha lima, yani pakacha umebeba nyau kwenye pakacha analia tu nyau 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 nyau. Unaona bana?
Waambie.
Kwa maneno wewe ni 64 kwanza kuingia msumari, wewe ndio ulikuwa namba moja unasifia Simba wewe.
Wape wape.
Unaona bana? Leo unageuka wenzako. Alafu unasema oh, nimefuatwa, nimetishiwa kuuawa, nimetishiwa nini? We nani bwana?
Muongo.
Tulia. Alafu kuna mwendawazimu mmoja, unaona bana, yule kipara muita Kisugu. Kwa maneno mtulie, msumari uingie kwenye dawa yake.
Ndio.
Msianze maneno maneno mengi tamtalia.
Hatutaki.
Hatutaki. Tulieni, nyinyi mlisema mnabeba kila kitu, sasa mnabeba mavi, sio kila kitu.
Ne. Ndio.
Mtoto mdogo yake nepi, mtoto mdogo yake taulo, mtoto mdogo anapewa nyonyo, anatulia, analala, analala na mavi na mkojo na kila kitu.
Nyonyo. Umo.
Unaona bana? Kwa maana hiyo hatutaki sobo, sisi tutulieni. Wanaume sisi tupo kazini, tulalamike, tuna malalamiko, tulia.
Kabisa.
Unaona bana?
Ndio.
Mwanamume hana parara nyingi. Unaona, nyinyi mtulie, mpambane. Kama mmechoka tulieni, kama mlivyojitoa hivyo.
Wakakojoe wakalale.
Unaona bana, nile mkakojoa mkalale, mkanye mulale. Hatutaki mwanzo kulalamika lalamika. Tumesema mashabiki wa madunduko wote akili zao wanazijua wenyewe katika dunia hii. Unaona bana, mnaanza lama lama, tumwambia nendeni kwenye mabadiliko hamtaki. Tunasema mna uongozi bora hamtaki. Unaona, tunasema mmoja weka bilioni 20 nyinyi hamtaki.
Taki.
Unaona kila kitu ilikuwa hamtaki tu.
Hamtaki.
Sasa kila kitu nyinyi hamtaki. Unaona bana, tupo sasa.
Basi mtataka tu.
Sasa mtataka safari hii.
Yes, yes, yes.
Mmependa mtapenda, mtataka mtataka, kombe hamubebi tena.
Umo umo.
Na tarehe 20 Nyikunguni msende uwanjani.
Pumbavu.
Tarehe 20 Nyikunguni nyinyi walevi nyinyi msende uwanjani. Tunachotaka kukifanya Mungu na wanadamu anakijua. Tumeandaa goli 7.
Watajua.
Kama ilikuwa 5, tumeandaa goli 7. Hizi lazima ziingie tu. Mitaka itaingia, mjataka inaingia.
Itaingia.
Hapa mzee wa Kilinge, nipo na mzee mzima na dada yangu hapa, mrembo hapa, mnamuona huyu?
Wa ukweli kabisa.
Sawa, sisi tunafanya mikakati sasa kukuueni hapa.
Oyo.
Tupo hapa na warembo kama hawa.
Na watakufa.
Sasa mtulie, lazima mufe. Mmependa mtakufa, mjataka mtakufa.
Watakufa wataki wasitaki.
Hiyo imeingia, mtulie. Itaenda kama ijaenda. Unaona bana?
Ndio, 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 ndio.
Mimi hapa nasema AKA mzee wa Kilinge, AKA Mipango, AKA Taburere.
AKA Semaji.
Semaji hapa? Hapa semaji nimeshosema.
Ndio.
Mimi ndo Alikamu wa pili katika Tanzania hii. Nimeshosema.
Ndo sheja, si unajua bwana.
Kila ramani ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nyeti keli.
Oh, mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nachota na maisha unajua.
Unaongea sana mwanangu, zama ndani yani. Iweke hapa chini baba.
Wewe bwana, unashindwa kukamata mali.
Ehe, ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishwi ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishi wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu, na cha ajabu sasa wapo nchi nzima, huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudisha.
Ndiyo, Mashwishi ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishi ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.